Mwokozi alituonesha njia ya kweli, Yohana 17 aya ya 3. Uzima wa milele ni kumjua muumbaji wa vyote na mwana wake. Maagizo ya Baba ni taa kwetu, nazo sheria zake ndizo nuru yetu. Tutamfuata aliye muumba wetu. Maagizo ya watu ni ya mauti. Neno likafanyika mwili duniani, kutuletea nuru, ndiye wokovu. Maneno yake ni roho tena uzima, kutenda mapenzi yake ndiko kumjua. Maagizo ya Baba ni taa kwetu, nazo sheria zake ndizo nuru yetu. Tutamfuata aliye muumba wetu. Maagizo ya watu ni ya mauti. Wengi husema tuko chini ya neema, wakiwa na nia kuasi sheria, ila Yeshua alisema, mkinipenda mtazishika amri ya Baba yangu. Maagizo ya Baba ni taa kwetu, nazo sheria zake ndizo nuru yetu. Tutamfuata aliye muumba wetu. Maagizo ya watu ni ya mauti. Sheria ya Baba ni mwanga kwetu, hutuelekeza kwenye njia zake. Si mzigo bali ni baraka kuu kwa wampendao Yawe kwa roho na kweli. Maagizo ya Baba ni taa kwetu, nazo sheria zake ndizo nuru yetu. Tutamfuata aliye muumba wetu. Maagizo ya watu ni ya mauti. Mithali inatufunza neno la hekima, mawazo wanadamu sio salama, mwisho wake ni mauti ya roho, lakini njia Baba ndiyo ya uzima. Maagizo ya Baba ni taa kwetu, nazo sheria zake ndizo nuru yetu. Tutamfuata aliye muumba wetu. Maagizo ya watu ni ya